Kasongo, kichwa yako ni mzuri kweli? Leo wasema hiki, kesho wasema kile. Eh? Unakuja kuanzisha mradi wa maji ambao ulikuwa umeanzishwa na Sisi Kariuki akiwa waziri wakati ya Uhuru Kenyatta. Hakuna wewe mwenyewe Kasongo. Tuketi kwa ofisi uangalie makaratasi ujue ni nini kimefanyika. Sasa kurudi kutuambia hapa utatetea kijana ati unaita Muthende. Eh? Muthende ana kura ya mbele. Eh? Bibi yake ana kura hapa. Eh? Tuye tukaka kumuthura? Eh? Na tujue ni Karinda ako na hii mambo tariki 47 nitugakuthomithia ndabu. Tiga guturuma. Kwambirie kwa ndege twambie gutuna umuthi. Ndege ino korwo na kibuthia bai cia Kenya ingi ni bintu twambire kuona ndege. Wambirie kuruma ciana cia mbere na andu a mbere ati ukiuga ni nthigiriri. Shetani ashindwe. Harambee! Niĩ namuvoya andu akanyua mbora. Ũguo mũkuona tũnyitanĩte na Kivuti. Noguo tũnyitanĩte twĩ andũ a upinzani. Nĩ mũrona hawa ndugu zetu. Mũmenye ĩno nĩyo thirikari ĩrĩa yũkĩte ĩ. Nĩ mwĩgue? Na kwoguo nĩamũvoya. Tarehe 10, tarehe 27 na nĩ thikũ nini ciatigara. No monthe nĩ mũkũigua kĩbũgũ, monthe kĩbũgũ aĩ mũthikĩrĩrie Riggy G e thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ akĩmabũbũrwo. Eh? Harambee! Atĩ makiuga tũtigũthiĩ kĩbaro, twĩna bata na kĩbaro tuĩ? Ka twĩ andũ a mũbira tuothe? Eh? Makiuga metire thigari gũkũ gũtũmĩra mbeca cia thirikari kiholela. Thigari rĩu andũ ũngĩthiĩ kũbũra riboti gwaku nĩ kwa mwana nĩ warũmwo nĩ nyamũ ya thĩ kana nĩ kwagĩa na accident, ndũngĩona mũthigari wa gũgũtũmĩkĩra. Atĩ tondũ nĩ merirwo maoke atĩ Riggy G, Kalonzo Musyoka, Eugene, Lenny, JB, Mukunji na wale wengine Linturi atĩ me Kanyua Mbora. Rĩu thigari ciothe ciarutwo gũkũ Embu atĩ me gũkũ ũguo. Anga ti mbia cietu iria tũrona ĩ. Nĩkĩo tũrauga huyu mtu anaitwa Kasongo ameharibu nchi, kwa hivyo yeye tunataka tupeleke yeye nyumbani, na tukimaliza kumaliza yeye nyumbani tigane mwere andu etu tikwiganu kumutwara mucii kamundu kau tondu kaire bururi uyu na indo iria karaya ni cienyu. Niĩ mbugĩte twathondeka thirikari kamundu kau tũgakagira kũrĩa gwa Kũcugũi tugatwara igoti-rĩ tugatwarĩte kamĩtĩ. Eh? Ithe tigũkaraugire ciana irathwo magũrũ. Mwana wa mbere ũrĩa arathirwo kũgũrũ etagwo Rex Masai na arathirwo agĩkua. Kwa mũndũ ũgwĩtwo Kasongo maisha ma binadamu ũmatuĩte ta ma ngũkũ. Tũraugire atĩrĩrĩ andũ etũ Kasongo tondũ ũrauga nũkũrĩba andũ no maũraga twĩre ona kũrĩba muoyo ũmwe na kũrĩba mbia cigana. Eh? Ũtwĩre nĩ milioni ĩkũ twĩne tũkũruta milioni icio no tũtige tũmwĩre Kasongo tũnengere kana gaku kamwe twite nĩgetha tũkũme milioni cio 10. Andũ etũ kakwĩwana wa mũgongo, kwĩwana wa mũgongo atĩ mwana waku no arathwe atĩ Kasongo akĩragwo akariba nĩ atũnengere wake tũrage tũmũrĩbe. Harambee! Harambee! Over to you, my brother Lenny.
Aya, nĩ mwakundua ũhoro nĩ JB. Tatiga twambe tũkinye kũrĩa Kitui Central, twambe tũigue Mheshimiwa Makali. Makali.
Harambee! Harambee! Watu wa one term tufanye namna hii, nione, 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 one term, one term, one term. Asante sana.
Sisi wote ni watu wa one term. Hebu tushike kichwa kidogo tu, watu wa one term. Ati imagine Kasongo amesema sisi watu wa one term hatuna akili. Hebu shika hapo ndani, iko akili. Iko akili ndani hapo. Tarehe 27 mwezi huu ndio tutaambia Kasongo ya kwamba sisi tuna akili. Sisi tuna nini? Wale watafundisha yeye, sisi tuna akili, mkono juu. Kasongo, tutakufundisha somo. Ndugu zangu, asanteni sana. Mimi nimetoka pale Kitui ya Kati, naitwa Makaliwa Amolu, na niko tayari kupokea Karish kule mbungeni mkimtuma. Mtaniletea Karish bungeni? Mtamleta? Mubarikiwe sana. Asante sana.
Asante sana. Hebu tuvuke pande ya Meru. The King of Meru ako hapa.
Harambee! Anio Kanyambora kule bwaro kule bwaro, sababu naheshimu muda na kule, kwa vile tulikuwa pale tunaenda pale pengine. Mimi nimekuja kuwasihi, nimekuja kuwaomba hawa watu wa nyinyi kuwasihi, nimekuja kuwaomba hawa watu wa nyinyi watu wa Mbeere North, niwaambie na niwakumbushe, hakuna mboma haina mzee wake, na ile mboma ikiwa na mzee na mama, hata mama wakigombana kidogo, kuingia andui, mama huacha vita, kuingia andui, mama huacha vita na mzee wake, wanaanza kupigana na andui. Kweli ama urongo? Kweli ama urongo? Sasa tuko na andui ameingilia hapa Igembe North ambaye anaitwa ni Kasongo, akiletwa na Karinda na Roko na pia na yule mwingine sijui anaitwa yule anasemanga Anthony Gitari, yule senator wenu anaitangwa nani? Ambaye alipoteza network hata hajui kusema Anthony General. Sasa hawa ndio maagent wa Kasongo kuleta confusion hapa Mbeere North. Na kwa vile mmesikia Riggy amesema, viongozi wengine wamesema, kwa vile Kasongo ameleta watu wa kujaribu kuharibu mboma yetu na kutoleta heshima katika jamii, na waomba nikipiga magoti, mkiona JB hapa, mkiona Kivuti hapa, kiongozi huyu mwingine wa kutoka Embu, tafadhali, tafadhali, sisi tunalia kama mlima, sisi tunalia kama viongozi wa huku, sababu Kasongo anangoja kuona.
Jichagulia kiongozi wenu. Kiongozi wenu ni nani yule mnataka hapa? Ni nani? Wapi watu wa Karish, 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 Karish? Mwisho, kama unatembea na muuaji, kama unatembea na mwizi, wewe pia ni nini? Wewe pia ni nini? Sasa Muthende anatembea na Ruto. Ruto ni mwizi, si mwizi? Ruto ni muuaji, si muuaji? Kwa hivyo Muthende tumwambie aachie Newton Karish. Na mwisho kabisa, Muthende alisimama kiti cha gavana 2017. Ni kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa wewe ukiwa mzee ukule chakula cha mtoto, si utakuwa umekosea? Si utakuwa umekosea? Sasa kama Muthende alisimama kiti cha ugavana, kwa nini anataka kurudi huku Mbeere North? Kwa hivyo watu wa Mbeere North, mtu wenu mchague ni Newton. Asanteni sana, Bwana Yesu awabariki.
Naomba microphone iende pale juu. Tupatie Eugene Wamalwa kutoka Western Kenya. My brother alikuwa Minister for Devolution.
Harambee! Kanyambora harambee! Ninyi huku ni one term. Nawaletea salamu kutoka Western Kenya, mmezipokea? Mimi nimekuwa Kakamega, pahala panaitwa Malava. Malava wako na by election tarehe 27, na kule wameamua wanaleta mbunge mpya Anaitwa Seth Panyako, na huko wamesema ni one term, Kasongo aende. Wamenituma nije hapa Mlima Kenya, nije hapa Embu County, nije hapa Kanyuambora niwaulize, je, ninyi mko one term? Tarehe 27 nasikia mumeamua mbunge wenu anaitwa nani? Anaitwa Newton. Mumeamua wangapi watu wa Newton Karish hapa? Na mimi nasikia Kasongo ana force nyinyi, sijui mchague mtu mwingine, sijui anaitwa Muthende ama sijui Muthendeke, sijui anaitwa nani. Hey! Mnasema Kasongo na Muthende wake waende wasiende? Sisi tuko hapa kuwaomba hivi. Wanasema a journey of 1,000 miles starts with one step. Vile vile kuunda serikali inaanza na step moja. Ushindi kwa by election hii ya Mbeere North itaonyesha ya kwamba Kenya imeamua the next government hii ya upinzani itaundwa kuanzia hapa tarehe 27. Mko tayari jamani? Kule upande wa Kiambaa kulikuwa na kijana mdogo sana alichaguliwa mbunge wa kwanza wa UDA. That is how the Kenya Kwanza government was formed. Anaitwa Kawanjiku, kijana mdogo kabisa.